Stori zote kwamba kama kuna ofa ya mkataba mpya mezani, kwa tafsiri ya kawaida tunaweza tukasema kwamba Yanga wamemthaminisha mchezaji, wanaona bado anastahili kuendelea kubaki, na ndio maana tunaambiwa kwamba kuna ofa ya maboresho kwa sababu mkataba alikuwa nao ulikuwa mbaki miaka miwili Mpaka 27, lakini tunaambiwa inakuja ofa mpya ambayo itaboresha zaidi mshahara wake ambao inaonekana utakuwa mara tatu ya ule ambao walikuwa wanachukua.
Miwili mpaka 27. Yeah, sio kila siku taifa hili huwa linazalisha mchezaji kama Mzize. Yawezekana Mzize ambaye tumempata 2020 labda baadaye tutaja kumpata Mzize labda 2035 huko. Kwa hiyo ni vyema pale ambapo unaipata bidhaa kama hii, bidhaa ambayo sokoni kuipata ni nadra sana, labda nje kwenye masoko ya nje, basi ihold, ishikilie, hakikisha kwamba unaendelea kuwa nayo ili iweze kukusaidia katika maboresho labda timu yako na matukio ambayo timu yako inashiriki. Young Africans waliweka ngumu kumuuza Mzize mara ya kwanza kwa sababu waliamini kwamba kuna thamani ambayo Mzize anayo, hizo nje zilikuwa zifi. Lakini baadaye kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, wakawa wakiangalia aina ya wachezaji ambao wapo sokoni, aina ya wachezaji ambao wataenda kuwatafuta sokoni, wakaja kugundua kwamba kwa nini tumwachie mchezaji ambaye tunaenda kutafuta mchezaji sawa na yeye huko sokoni. Na labda ukimwachia Mzize sasa hivi labda kwa hiyo dola milioni 1.5 ama dola milioni 1 whatever, ukienda sokoni ili kuipata thamani ama mchezaji mwenye thamani sawa na Mzize, yawezekana ukatumia nusu ya hiyo fedha. Kwa hiyo Young Africans wamekuja kugundua kwamba okay, kama hii bidhaa tunayo tayari na sokoni tunaenda kuitafuta bidhaa kama hii, kwa nini tuiachie hii iondoke? It's better hiyo fedha ambayo tungeitumia kwenda kusajili mchezaji mwingine nje, labda tumuongezee mwenyewe maslahi yake binafsi. Na good enough, Mzize yupo kwenye timu ambayo tayari ameshaonyesha hahitaji tena kuprove. Mzize tayari ni mchezaji ambaye unaamini akiwepo tu first 11 inamuhusu. Ni mchezaji ambaye tayari yupo kwenye mazingira ambayo yeye binafsi yupo comfortable kucheza, mazingira ambayo day in day out utamkuta kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko kwenye mazingira ambayo hata yeye pia yanamrahisishia kuzidi kuwa bora na mwisho wa siku kuisaidia timu yake katika michuano mbalimbali. Kwa hiyo Young Africans I think wameona mbali sana, kwa sababu kila siku tutakaa hapa tutahubiri kwamba Yanga anahitaji wachezaji bora, Yanga anahitaji wachezaji bora. Tayari ana huyu mchezaji bora. Kwa hiyo the moment ambayo unaye, kwa nini uendelee kumwachia huyu mchezaji wakati mchezaji willingness ya kubaki anayo? Kwa sababu ingekuwa ni Mzize mwenyewe aonyeshi ile willingness ya kubaki, tungezishuhudia zile drama kama za mtu kama Fiston Mayele, kwamba kuna moment ambayo anapush yeye binafsi kuondoka, kwa wachezaji wengine huwa wanasusia kufanya mazoezi. Tunakumbuka ile issue ya Faisal Salum, namna ambavyo alipush kuondoka, lakini Mangae Mzize alikuwa very calm kwamba kelele zitaendelea huku nje, lakini yeye binafsi haonyeshi kuharakisha move yake ya kuondoka Young Africans. Wanaokuja kusema kwamba Mzize anataka kuondoka ni watu wengine, lakini yeye binafsi huoni initiations kwamba anataka kuondoka. Tumeshuhudia moves nyingi, mfano sasa hivi tumeshuhudia mtu move ya Alexander Isak binafsi ana push kuondoka. Tulishuhudia move ya Victor Gyökeres, yeye mwenyewe alikuwa ana push kuondoka, lakini mchezaji ameonyesha kwamba commitment kwenye timu kwamba mimi mkitaka nibaki, lakini maslahi yawe mazuri.
Kwa hapa Tanzania mfano misimu ya karibuni kulikuwa kuna issue ya Awesu KMC, kulikuwa kuna issue ya Isla Simba,
Ya issue ya Awesu ya KMC, namna ambavyo alipush kuondoka, yani wachezaji ambao walilazimisha kuondoka, waliona kwamba sisi tunataka tuondoke, lakini ukimwangalia Clement yeye mwenyewe haonyeshi hizo moves.
kwamba sisi tunataka tuondoke. Ondoke
Meaning kama Young Africans watamboreshea maslahi ambayo ndio alichokifanya, obviously anaendelea kubaki na kwa sababu yuko kwenye mazingira mazuri, na tunazungumza hapa mara tatu ya mshahara anaoenda kulipwa, it means Clement anaenda kuwa mchezaji wa pili kwa kulipwa fedha nyingi ligi kuu Tanzania bara, akiongozwa na Faisal Salum Abdalla ambaye mkataba atakao kuja kusign utakuwa na thamani ya milioni 50 kwa mwezi, hadi Clement anakuja kuvuta, yes, Mzize anakuja kuvuta 40 kwa mwezi, na juu ya hapo anapewa gari Harrier mpya.
ligi Tanzania bara. Kwa hiyo Mzize anaweza akatangulia
Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambaye Young Africans wamemthaminisha labda kwa thamani ambayo hamna klabu imewahi kumthaminisha mchezaji mwingine wa kizao at the moment, kwa sababu Faisal hajasign bado, lakini akisign it means tunaenda kushuhudia thamani kubwa kwa mzao.
na kumpa hayo bado. Nakumbuka wiki tatu nyuma tuliongea na Omari
Yeah.
ambaye ni mwanasheria, of course ni mwanasheria wa klabu ya Fountain Gate, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa na deal na wachezaji.
Fountain Gate, yeah.
Akawa anazungumza kwenye eneo namna ambavyo management na agent, kwa maana management ya mchezaji na wasimamizi wa mchezaji na wakala, namna ambavyo wanaweza kufanya kazi, deals zinavyokuja, namna ya communicate na mchezaji ambaye ana mkataba. Hii elimu naamini imetolewa kwa kiwango kikubwa sana. Na ukisikia management ya Mzize na wao maoni yao yalivyo, na ukisikia maoni ya baadhi ya Watanzania, kwa sababu wamegawanyika, Kuna eneo Young Africans tunasema wana haki kwa sababu mchini mali yao, ana mkataba. Lakini kuna eneo ambalo limekuwa linaguswa kwamba utafutaji, huyu mtu anatakiwa ajitafutie, ajitengenezee kipato, mpira mchezo wa muda mfupi, sijui maisha. Kwa hiyo kuna eneo ambalo watu wanatazama inataka kunyonga haki ya Mzize kwamba hawamwachi aende akajitafutie. Lakini hawa watu walikubali kusaini miaka 3 na Young Africans kwenye eneo la maslahi. Kwa hiyo kama leo hii Young Africans kwama ambavyo tetesi zilivyo mkataba au kuboresha mkataba wake, aidha inabaki hii miaka 2 anaboreshewa mkataba kwa maana kwamba kwenye maslahi, maana yake ile kiu ya Watanzania kwa nasema kijana aachwe akatafute, maana yake kijana atakuwa amethaminishwa, na kama anabaki hakutakuwa kuna makosa ambayo yamefanyika, tunasema ile kiu binadamu, sababu ujue mtaa unacholia ni kiu binadamu. Kijana aifuate hiyo hela nje, atengeneze maisha.
Yeah, ni hoja nzuri sababu mwisho wa siku tunatamani tuone wachezaji wetu nao wakiishi maisha ambayo kazi yao Inathaminisha kwamba waishi maisha luxury, waenjoy ile kazi ya miguu yao.
Inathaminisha.
Kwa hiyo lakini tutakuja kujiuliza hawa wachezaji ambao tunataka wafanye hivi, kuna sehemu ambao wamejicommit. Hizo sehemu walizojicommit ni team. Hizi timu sasa hivi tukikaa wenyewe tunahubiri kwamba zifike hatua zianze kufanya biashara. Biashara ya Yanga sio kuuza pipi, wala biashara ya Yanga sio labda kutembeza sijui nguo mtaani. Biashara ya Yanga ni hii ya mpira. Sehemu kuu ya biashara ya mpira ni utauza merchandise za club kama sijui ni jezi, vikombe, sijui ni t-shirt, whatever. Baada ya hapo unakuja kuuza wachezaji. Kwa club katika namna ya kuitafuta faida, it means wanaangalia asset yao. Wakiona kuna asset ina thamani ndani na inaotakiwa sokoni, wao wataithaminisha kwa vile ambavyo wanaona ina haki, kwamba hii asset ina thamani labda bilioni 1, wataiuza kwa thamani ambayo wao wanaona kabisa inaenda kuwaletea faida, kwa sababu mwisho wa siku hizi timu tutakuja kuzidai baadaye mafanikio. Mafanikio hayaji kwa hivyo tu. Mafanikio yanakuja kwa sababu una kiwango cha fedha ambacho kinakutosha kushindana na washindani wako sokoni. Kwa hiyo Yanga walichokifanya wao, unawaelewa kwamba wana mchezaji ambaye ana thamani kubwa, wana mchezaji ambaye wao wakimwangalia wanaona ni asset ambayo inauzika kwa thamani ya juu mno. Kwa hiyo kwa nini waende wakamuuze kwa thamani ndogo? Kwa sababu tu watu mnataka labda agenda labda ya Clement Mzize kukusanya fedha nyingi ipite. Wao walichokuja kukifanya sasa hivi wanasema okay, mlitaka tumuongezee masi mchezaji, tumemuongezea mara tatu ya kile ambacho alikuwa anakipata, kwa sababu ofa ya Qatar ilikuwa dola 20,000, ambao kwa thamani ya fedha ya Tanzania tukizungumza dola 20,000 tunazungumza almost bilioni 46.
Kwa maana kwenye deal yake.
Yes. Yes, kwenye ile deal yake tunazungumza almost milioni 46. Kwa Young Africans wao walichokifanya ni kwamba wameifikia ofa ya Qatar. Inawezekana isifike pase, lakini milioni 40 sasa hivi Clement ana uhakika nayo kwamba yes, hiyo kwenye mshahara.
Hiyo kwenye mshahara.
Hapa tunazungumza bonus and vitu vingine. Kwa hiyo tayari tumekuja kugundua kwamba kwa namna ambavyo wamemhold mchezaji, si tu wamekamilisha malengo yao kwanza ya ku maintain kikosi imara, lakini pia hata ile hoja ya watu kwamba Clement akajitafutia maisha makubwa nje, wao Yanga pia wamefanikiwa kwamba wamempa mchezaji hayo maisha ambayo watu walikuwa wanataka mchezaji awe nayo. Kwa hiyo kwangu mimi I think it's a win-win situation. Kwa mchezaji it's a win-win situation kwa sababu anabaki kwenye mazingira ambayo niko comfortable nayo, anacheza mara kwa mara kwenye kikosi, watu tayari wanamwamini. Kwa Yanga wao is a win situation kwa sababu wamebaki na mchezaji mzuri, wanazidi kuthaminisha kikosi chao.
Mchungaji, nyinyi sasa majirani.
Sisi
Majirani mnasikika mnasema Yanga wana roho mbaya. Yaani mchezaji wao afu mnasema wana roho mbaya.
Yanga roho mbaya hajaanza leo. Yanga roho mbaya ameanza tokea zamani. Hakuna mchezaji ambaye toka Yanga pale ni kuingia, sio kutoka.
Kwani sasa hizi kosa la Yanga ni nini?
Unajua hata Wakanda hapa akasema kwamba meneja wangu huyu akasema kwamba ile hela yake eti inataka kufika na Katari, si kweli. Hela yake, ngoja hela yake ilikuwa ni zaidi ya hiyo.
Asizungumzia mshahara.
Sema Yanga hawana hulka ya kuuza wachezaji. Hiyo haijaanza leo. Sanga ameutangazwa mpaka na kipindi kuna redio moja ilimtafuta mchana. Sanga nani anaitwa nani yule?
Nani?
Mchezaji wa zamani mfupi yule wa Yanga nani? Nani Ngasa.
Mrisho Ngasa.
Kokote ulipojitokeze alikuwa anaenda Sudani.
Ile ya Sudani ile uilaumu Yanga. Ile ya Sudani, ile ya Sudani ilikuwa kwenda
Hiyo tunaruka. Hiyo ngoja.
Ilikuwa ni Almerek.
Al-Merrikh.
Elmereki,
Ilikuwa Al-Merrikh.
Ilikuwa Almerek.
hiyo tunairuka.
Ile sio Yanga.
Ngoja hiyo tunairuka.
Ile mchezaji.
Ile ni mchezaji, sababu mchezaji ametafutwa yuko Tanga.
Hiyo tunairuka. Ikaja Faisali. Nasema hivi,
Ilikuwa milioni 50 by the time.
Alitafutwa Mrisho, anatafuta kila mkoa, kumbe chuma
kila mahali.
Ile sio Yanga.
kipo Tanga.
Kwenye redio.
Ile sio Yanga.
Na Tanga wenyewe amepewa.
Sasa Yanga ni tabia yao, haijaanza leo. Wachezaji kuwazuia na timu nyingine.
Hakuna mchezaji aliyetoka Yanga kwa utulivu.
Sasa, Mchungaji.
hata mmoja. Lazima atoke kwa mbinde.
Mchungaji, mimi naomba nikupe
Mpaka Faisal juzi hapa, mpaka mamlaka zinaingia, jamani, mwacheni mtoto huyo.
Mimi naomba nikupe challenge kidogo.
Yanga kuingia ni rahisi, ila kutoka.
Mimi naomba nikupe challenge kidogo. Si ndio? Naomba nikupe challenge kidogo.
Yeah.
Kwa wewe ufuatiliaji wako wa mpira na situation ilivyo, umegusa issue ya Faisal.
Ndio.
Kwenye issue ya Faisal na issue ya saizi ya Mzize, wewe si mtu wa mpira miaka na miaka. Yanga ana haki au hana haki ya maamuzi ya mwisho?
Kwa hili la Mzize, ngoja kwamba kwa hili la Mzize, ngoja kwanza, hili la Mzize la safari hii kidogo limekuwa na unafuu.
Hata la Faisal.
Unafuu na kujeje? Kwanza mchezaji mmoja hajaonyesha kufanya nini? Kwenda huko anakotakiwa kwenda. Hao wa nyuma walikuwa wanaonyesha hawataki Yanga, wanataka kwenda huko nako, wanataka kwenda Yanga kwa anazuia. Huyu kidogo issue yake ni tofauti na zingine. Huyu yeye mwenyewe kuondoka hataki kutokana na maisha alikotokea. Kuwa bodaboda mpaka leo kulipo milioni 15 anapiga ile gap, unaona hata ningeongezwa 20 tu. Na mimi nasema hivi Yanga hawezi kumpa 40. Amepewa nyingi sana ba 20. Na 20 kwa yule kijana ni hela nyingi mno.
Mchungaji bado hujanijibu. Yaani leo hii mfano wewe na meneja wako wa kanda. Si ndio? Mna mikataba yenu kwamba
Kwanza na mkataba wetu unaisha mwezi wa 11.
Haya, mkataba wenu
Tutaongeza.
Nyinyi mna mkataba. Leo hii mchungaji mmekubalia mfanye kazi mpaka mwezi wa 12.
Yeah.
Ghafla tu wewe unataka kuondoka wakati huyu unakuta labda kuna muda ulitaka kwenda sehemu fulani kakupa nauli.
Ndio.
Kuna dili ilikuja mkaipambania akakuongezea thamani. Huyu unakuta kuna vitu ambavyo alivifanya kwako wewe, lakini wewe unataka kuondoka ghafla. Unafikiri
Sio, ndio maana nikasemeje issue ya huyu ya Mzize safari hii na Yanga. Ndio mimi sijasema kwamba
Ndio nataka unijibu kwamba hata ile ya Faisal. Faisal chokana mkataba na Yanga.
Sawa,
Kwa nini Kwa nini kuvipa haki vilabu?
Miaka miwili.
Si ndio? Kuvipa haki vilabu kwamba huyu mchezaji kuna muda akiwa na akili timamu na management yake walisaini mkataba.
Wa milioni 4.
Tena sio tu mkataba wa miaka 3. Kama Faisal alikuwa na mkataba wa miaka 4.
4.
Na kwa kumbukumbu zangu niliambiwa kwamba Faisal ndo mchezaji ambaye alipewa mkataba mrefu.
Ndio.
Kwa maana kwamba klabu
Na hisi Tanzania ule ulikuwa mkataba mrefu.
mkataba wa miaka 4. Bongo wanatoka miezi 6, miaka 2.
Miwili, mwaka.
Hata hii miaka 2 wameanza miaka ya karibuni. Kwa nini hivi vilabu visiheshimiwe kwamba vinawapa kwanza wao wachezaji mikataba mizuri ya muda mrefu, si ndio? Lakini inapokuja swala kwamba mchezaji anataka kuondoka, huwa tunatanguliza ubinadamu. Kwa sababu nakumbuka hata issue hizi Simba. Anasema basi unataka kuondoka, lipa hii
Kibunda chetu
Sasa unajua sisi
Si ndio?
Tena
Isra akahangaika kalipa.
Kisugu anachosema wewe ni kweli, mimi sijakataa.
Yes.
Ila sasa shida inakujeje? Kuna saa inafikia kipindi pamoja na mkataba.
Kwa nini iwe shida?
Ngoja, kwa nini mkataba unakuta mchezaji kachoka. Ngoja kwamba mchezaji pale unakuta kachoka. Ngoja sio wewe msaidie. Sio kwa mbona kwa siku ona matatizo yanakuwa kwa Yanga tu. Simba yatokei.
Sasa mchungaji.
Matatizo yanakuwa kwa Yanga tu. Yaani mimi ninachosema ni kwamba hivi inawezekana kweli mkataba ni miaka 4, lakini mchezaji anafikia hatua kwenye klabu.
Sasa unachoka vipi na ulisaini mkataba?
Sasa sawa, pamoja na kusaini.
Ibra.
Lakini kama uliingia kwenye mkataba na kutoka nako kuna design ya kutoka. Hata ukiwa katikati ya mkataba.
Sasa hii ni football.
Hiyo ipo.
Huu ni mpira, una taratibu zake.
Lakini je, huo mkataba ambao watu wanaolalamikia, je, hakuna kipengele cha kutoka? Kipo. Na ndio hicho anachoshikilia yeye.
Wapi kipo?
Kwani huyo mchezaji anakuambia anaondoka, anajua kabisa mkataba 4. Sasa anajua kama kuna sehemu ambayo inamfavor ya kusema kwamba inaweza kumtoa pale akaenda kwenye timu nyingine. Na ndio maana anang'ang'ania. Isingekuwa hivyo singeweza kutoka.
Haya, mwenye Yanga yako.
Unajua Ibra, huyu ndugu yangu kuna muda lazima afikirie kidogo. Huyu Mzize waliomkuza nani? Si Yanga? Si ndio hivyo?
Waliompa platform.
Ameingia, ndio amemfanya sasa tu Huyu ni mchezaji wa Yanga.
Ni ajulikane.
Si ndio hivyo? Ambaye analipwa na nini bwana? Na Yanga.
Na Yanga.
Na yeye mwenyewe hajaridhia kufanyaje bwana? Kuondoka akabaki, si ndio hivyo? Sio kama pesa na kelele kelele na nini sijui ugali na chumvi na vitu vya sukari. Unaona? Yeye katulia. Sasa mimi nilichokuwa naomba hawa watu wa Simba wasiingilie swala hili sana. Kwa sababu Ahmed Ally nimesikia alikuwa analiongelea sana swala hili kama lake. Sasa sawa? Huyu ni mchezaji wa Yanga. Yanga ndio imemtoa Kilolo ikamleta under 20, si ndio hivyo? Amefika under 20, amepambana, amepambana, amekwenda, amekwenda mpaka leo amekuwa nani? Star. Sasa ni jukumu la Yanga kuona.
Kukulea kwa muda mrefu hiyo sio favor.
Ndio nisikize sasa.
Eti kwa sababu umekaa naye miaka mingi.
Sikiliza basi, sasa.
Mtu anamtaka
Yeye angetaka kwenda kuona kaka ndio mnaongea.
Mbaya. Kwa sio leo, kuanzia miaka hiyo.
Ibra, kitu ninachokisema. Hili swala ni swala la nani bana? La Mzize. Sasa sawa? Waiachie Yanga na Mzize. Huyo msanii hajatoka Simba ujue. Kakuzwa wapi?
Yanga.
Ni zao la nini bwana?
La Yanga.
Tena mshukuru tena nani huyu kocha nani huyu?
Zahera.
Huyu aliyetoka Nabi.
Nabi.
Ndio alimtoa under 20 akafanyaje? Sasa ingekuwa ni hivyo basi wa kwanza kumuita ingekuwa ni Nabi huko aliko, si ndio hivyo? Lakini kakaa nini bwana? Kakaa kimya. Kwa kuna muda lazima tuache mambo ya club yeye nini?
Ya club.
Ahmed Ally anakaa kwenye press kuongelea swala la
Ana haki ya kusema sababu sisi hata sisi ikitokea scenario yoyote ambayo iko tofauti, Yanga simamie mpaka mwisho.
Sasa
Sasa nyinyi
Mbona kama swali la kupelekwa FIFA,
mchungaji
kuna kitu gani mnafaidisha?
kama hiyo swali mliopelekwa FIFA ile ambazo na sasa inaweza mkafungiwa muda wote.
Sisi tunaingilia kama mambo ya Simba.
Yaani hili hapa tunasubiria anytime.
Ibra namuuliza huyu, sisi tunaingilia mambo ya Simba.
Umeona maana? Tunasubiria anytime.
Si ndio?
Yanga akapata hukumu. Hatujajua ni hukumu yake itakuwa design gani.
Wanamtangaza mchezaji leo, kesho anamfukuza, leo kesho anamfukuza.
Sasa Wakanda,
Sisi hatuingilii.
ukimsikia mchungaji na acho kizungumza dokta, hawa ni watu ambao wanatetea maslahi ya timu zao Simba na Yanga. Lakini tupo kwenye eneo ambalo football ya Tanzania tumekuwa tunaitazama kwenye eneo kwa sasa kama tayari tupo kwenye level ya juu, kwa maana kwamba tayari kumestaarabika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu tunaona watu wanalipwa mishahara siku hizi, migomo usikii, si ndio?
Yeah.
Timu siku hizi tunaona zinasafiri kwenye mabasi makubwa. Mfano misimu kadhaa hapa nyuma Namungo alishapata sponsorship ya ndege.
Yeah.
Ukiangalia kwa upande wa Azam naye kwa sponsorship ya kusafiri kwa ndege kwenye baadhi ya michezo. Simba na Yanga ndio imekuwa kabisa, si ndio?
Kawaida.
Imekuwa kawaida, tumekuwa tunaona mazingira haya. Kwa hiyo kuna time watu wakiangalia football ya Tanzania wanaiona juu ina hela nyingi,
Ule muda wa kuonyesha
Yeah.
si ndio? Lakini kuna eneo ambalo watu wanakuja kujadili baadhi ya mambo, wanayajadili kwenye misingi ambayo unaweza kusema kwamba football ni kama haijastaarabishwa kama ambavyo tumekuwa tunaipima. Utasikia mpira saizi una hela, mwache mtoto akacheze, inalipa.
Yeah.
Lakini ikija kwenye ustaarabu ndio unasikia tumuonee huruma, tumfa
Yeah.
Kwanza Mzize mwenyewe Ibra.
nini? Na unajua kwa nini nasema hivyo?
Yeah.
Nasema hivyo kwa sababu watu wanasahau kama hawa wachezaji wanalipwa mishahara, hawa wachezaji wanalipiwa bima, si ndio? Hawa wachezaji at the same time wanapewa hiyo platform ya kuonekana kwenye hizi timu. Kwa hiyo kuna hela nyingi sana ambayo imewekwa nyuma ya hawa wachezaji, na ndio maana kuna muda klabu inavyosema huyu mchezaji hatumuuzi kwa hela hiyo, au hatupo tayari, kwa sababu nakuta watu wamemwekeza, afu anasema huyu sisi kwa kiwango chake tutamtumia kwa misimu mitatu mbele.
Yeah. Na Ibra, kwangu mimi hili jambo pia kuna muda huwa nalitazama katika nyanja ya utani wa jadi. Yaani leo Simba hawezi kukubali Yanga kawa na wachezaji wazuri. Leo Yanga hawezi kukubali Simba kawa na wachezaji wazuri kwa sababu wanajua wataongeza essence ya ushindani kwenye michezo yao. Kinachofanyika sasa hivi, mimi sitaki kusema kama ni huruma ya Watanzania kwa Clement Mzize. Mimi naiona zaidi katika kuidhoofisha timu ambayo inamiliki wachezaji wazuri. Yaani leo shabiki wa Simba sio kama anampenda sana Mzize kiasi kwamba anataka Mzize apate fedha nyingi. Ni kwamba anatamani Yanga wasio wana Mzize kwa sababu anajua Yanga akiwa na Mzize anaweza akawafunga. Leo shabiki wa Yanga is the same thing. Hatamani Simba awe ana mchezaji mzuri, anatamani huyo mchezaji aondoke. Yes, either ni Elie Mpanzu, either ni Jonathan Sowah, hawatamani wachezaji wazuri, wanatamani waondoke ili Simba sio nao wachezaji wazuri kuwadhoofisha uwanjani.
Soa mchezaji gani?
Kwa hiyo tukisema kwamba Watanzania wanampenda zaidi Mzize au wanatamani Mzize akapate fedha, tunaweza tukawa tunaiongea kwa uzuri, lakini kwenye ule uhalisia hichi kinachofanyika sasa hivi ni harakati za kuhakikisha kwamba watu wanapush Mzize aondoke, atakapoenda kutafuta malisho sehemu nyingine huko afanye vizuri, asifanye vizuri, wao hawajali.
Wao hawajali. Kikubwa akaondoka.
Wao wakishaona kwamba Yanga hawana Mzize ndo furaha yao itakapokaa.
Kwa sababu Ibra, kwa nikiongezea kwa Wakanda, Mzize ni mmoja kati ya mwiba kwa Simba. Ni mwiba mkali kabisa.
Kwa lazima pambane aondoke.
Kwa hiyo sasa ninachoomba mbaya wao wafanyeje aondoke. Sisi tunambakiza ili aendelee kuwakomesha.
Yaani kama utakumbuka kuna ile issue ya Chama na Luis Jose Miquissone. Mashabiki walikuwa na kubwa sana kuona Chama na Miquissone wameondoka.
Wale kuondoka.
Sio kwa sababu wameenda timu kubwa, wameenda Al Ahly, wameenda RS Berkane, hapana. Walifurahi wao watu kuondoka kwa sababu waliamini Simba sasa hawana wao wachezaji wazuri. Kwa hiyo hata sasa hivi mchungaji hapa atakaa ataongea, lakini kwenye nafsi yake anajua kabisa huyu Mzize aondoke Yanga kwa sababu Yanga ina mchezaji mzuri ambaye anaweza akatuadhibu.
Yes bana, mazingira yamekaa hivyo. Umeweza kusikia mashabiki hapa wakiweza kuzungumza jambo hili namna ambavyo limekaa. Tutapata mapumziko mafupi, tutarejea hapa kuja kupiga story. Na bwana, nimetaja jambo lililotajwa makocha hapa. Kuna mtu mmoja nilikuwa nachambua naye leo baada ya hili jambo la Mzize, sawa? Nikamwambia ilikuwa ni issue ya Mzize ambavyo Yanga walitaka kumtoa Sawa, sijui Yanga kwanza walitaka kumuondoa Mzize wampeleke Singida, Mwinyi Zahera akapambania. Nikamwambia kitu ambacho nyie mnasahau kwamba Mwinyi Zahera alivyoongea na uongozi wa Yanga na alivyoongea na kocha Nabi, by that time Zahera alikuwa ameajiriwa kufanya ile kazi.
Ilikuwa ni kazi yake.
Yaani Mwinyi Zahera alikuwa kazini kusimamia soka la vijana. Kwa hiyo Zahera pale alikuwa ongei kama mdau. Yaani wakati anawaambia bwana huyu mtu msimpeleke Singida. Si ndio? Huyu mtu abaki, kocha Nabi mchezeshe huyu kijana. Mwinyi Zahera alikuwa analipwa hela kipindi kile. Kwa hiyo pale alikuwa anafanya kazi yake.
Alikuwa yuko kazini kuhakikisha kwamba soka la vijana linastawi.
Soka la vijana linastawi.
Na ni kweli, na ni kweli lilistawi.
Kwa hiyo kitu ambacho nasahau kwamba Zahera pale alikuwa anatumikia mshahara wake wa Yanga ushauri. Lakini sio kwamba Mwinyi alikuwa anaongea kama mdau. Ndio maana nasema kuna time Mwinyi Zahera atapewa credit yake kwa utaalamu ambao Young Africans walimuajiri aufanye.
Na kweli ndio kapatikana Mzize sasa hapo.
Na kweli Mzize akapatikana.
Kapatikana.
Kwa hiyo kupatikana kwa Mzize, Mwinyi Zahera alishakula mshahara.
Ni nguvu ya Mwenye Zahera.
Tunarejea.
Hii ni EastAfricaRadio.
Kipenga Xtra. Kipenga Xtra. Usitoke. Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
Zaidi ya mawasiliano, tumekuwa pamoja.
Mama, nipo njiani naja.
Tulikuunganisha na uwapendao katika nyakati zote muhimu.
Bosi, faili zote nimezituma kwa email.
Hadi kazini tulikuunganisha na dunia.